Kiridhike, alafu cha pili kifuate, cha tatu na cha nne na cha tano. Nini tunatakiwa sisi tupewe cha kwanza ili nafsi zetu tuone hapa sasa kweli?
Okay.
Manake tusiwe tukawa tunahitaji vitu vyote kwa wakati mmoja, wakati vitu vyote haviwezekani. Nini tufanye au nini tunataka baada kuwa mama amesarenda? Bwana, mnataka nchi yenu, hii hapa.
Haya Yasiri, ngoja basi tukujibu.
Haya, sawa, mshapewa nchi, tushapewa nchi.
Mzanzibari tunaongea.
No, hamna mambo ya hakuna mambo ya Uzanzibari, yani tupo kwenye Utanzania bado.
Tushakuelewa sasa, ndo tulikuwa tunakujibu. Sasa ndo tunakujibu.
Ija mambo ya Uzanzibari na mimi nitasema Utanganyika, achana na hiyo.
Sasa Yasiri, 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 umerudia swali hilo.
Let's say haya jamani, mama kasarenda, kaweka mikono chini, nchi hii hapa. Haya, what the first step?
Okay, Yasiri yeye, jifunze basi swali usilirudie sana, lina boo masikioni. Tulikuwa tushaelewa.
Lakini limeeleweka, kama limeeleweka vizuri.
Okay. Yaani limeelewa, umelirudia mara mingi mpaka nikaanza kuchoka.
Nizoee sasa Dayon, ndo niko hivyo, siwezi kuchange.
Iko hivi, Watanzania wanataka katiba mpya, mchakato, the first thing first, wanataka katiba mpya.
Yeah.
Mchakato wa kuwa na katiba mpya itaruhusu kuwa na tume huru ya uchaguzi, kwa sababu tume tuliokuwa nao sasa hivi sijui kwa nini wanaita ni tume huru, lakini ukiangalia sio tume huru. Tunataka katiba mpya ambayo italeta tume huru ya uchaguzi ili wananchi waweze kupigia kura viongozi ambao watawaletea, wataenda kuwapigania bungeni, sio tu kwenye urais, hata bungeni, kwa sababu bunge la kipindi hichi kinachoenda kuingia sasa hivi ni bunge la CCM tupu tupu, na wanapinga, wanapita bila kupingwa. So katiba mpya, cha kwanza. Cha pili, uhuru wa habari, uhuru kwenye vyombo vya habari. Hilo nalo ni tatizo kwenye nchi ya Tanzania. Waandishi wa habari wengi, vyombo vingi vya habari vinachuja nini vya kuweka, nini vya kutangaza, nini visitangazwe. So unakuta asilimia kubwa, na ndio maana maandamano haya yamekuwa makubwa, kwa sababu wanapata the reality ama habari zile nyeti zaidi Instagram kuliko kwenye vyombo vya habari. Cha tatu, miundombinu ya nchi ni mibovu. Tukianza mahospitalini, bado tatizo la maji, upatikanaji wa maji Tanzania mwaka 2025 bado ni shughuli pevu. Miundombinu ya nchi iko mibovu sana, na miundombinu inakuwa mibovu kwa sababu ufisadi umekithiri kupita kiasi. Okay? Kitu cha nne, ajira kwa vijana. Kuna vijana wengi sana wamemaliza form 4, form 6 mpaka mtu ameenda chuo, lakini ajira ni za kuangaliana undugu, za kuangaliana huyu namjua huyu. Ajira ziko finyu sana. Ajira ziko finyu kwa sababu wawekezaji wana matozo makubwa. At the end of the day uwekezaji unapungua, na hili ilikuwa ni tatizo hata kwa Magufuli at some point, na nilikuwa nampenda Magufuli but ilikuwa ni tatizo kwake pia. So ajira kwa vijana iwepo. Kuwe kuna opportunities, zitengenezwe opportunity nyingi, opportunity ambazo ziko sasa hivi, ama Tanzania imekuwa ina system ya opportunity za ajira ni za kujuana, ni za kiundugu. Kuna watu wamesoma sana lakini hawapatiwi opportunity hata kwenda kugombania ubunge nini, but kujuana, umaarufu ndo utakupatia viti hivyo. Yeah, as now unaweza ona mtu kama Baba Levo anaenda kuwa mbunge, uogopi. Cha tano, elimu. Cha tano, elimu ya Tanzania ipo nyuma, ipo nyuma sana kwa sababu ya yani uwekezaji kwenye sekta ya elimu ni mdogo sana. Ndio maana unakuta mtu amesoma Tanzania lakini amesoma private schools na anakuwa yuko vizuri shuleni, ama anakuwa education yake kidogo iko a little bit higher, kwa sababu miula yao iko si tofauti yani why can I say it? So anyway, elimu kwanza, tuinvest sana kwenye elimu ya Tanzania. That's all I can say. Tuinvest kwenye upatikanaji wa elimu bora Tanzania. Lakini ikizungumzia kwenye miundombinu na social services ziko chini, hospitali ziko chini, utoaji huduma muhimu kwa raia kama polisi, vyombo vya dola havina uhuru, vyombo vya dola vinatumika na wanasiasa, havina uhuru kivile sana. Alafu nikisema katiba mpya, katiba ambayo tunao sasa hivi inampa viongozi nguvu sana, inampa viongozi nguvu sana pasipo kujua kwamba viongozi ni watumishi wa raia. So lakini kiongozi anakuwa na nguvu kubwa to a point anaweza akatumia vyombo vya dola kuumiza raia. Na pia katiba mpya ikomalie sana kwenye freedom of expression, uhuru wa kujieleza pia umefinywa sana. Yaani kama sasa hivi mtu ukisema Samia must go, wewe unatekwa. Wame weaponize vyombo vya dola against raia. Yaani wametumia silaha vyombo vya dola kama polisi na jeshi na usalama wa taifa kuumiza wananchi badala ya kufanya na kulinda wananchi na kutenda haki, lakini vyombo vya dola vinatumika kama silaha ya kuumiza Watanzania. So katiba mpya italeta vitu vitano vyote hivi ninavyovizungumza. Watanzania wanataka kuona bunge lenye changamoto, bunge lenye kuleta maendeleo. Wakiingia CCM wote pale bungeni, hakuna maendeleo, tunadanganyana, hakuna maendeleo. So lazima mchakato wa katiba mpya ufanyike ili tuweze kupata bunge lenye viongozi ambao wamechaguliwa na raia. Sio tu rais, raia wakuwe na uwezo wa kuchagua ni viongozi gani wanaenda kuwawakilisha bungeni. Thanks.
Yes. Nadhani dada umemaliza. Ngoja nimalizie pale nilipofika mimi. Network iliniteremsha. Nilitaka kuunga mkono hiyo nani yako, point yako ya elimu, lakini si elimu ile ya darasani ambayo mimi nahisi kwamba kwa Tanzania ni tatizo. Kwa Tanzania tulio wengi, tatizo letu ni ile elimu ya awareness ya kujitambua wewe ni nani. Nadhani hii ni tatizo. In fact, kwa mfano unawezekana ukaenda mahakamani pale akaja mtu akakwambia tu hiyo kesi ya fulani hiyo fanya hivi. Wewe unajua hichi kitu ambacho ananiambia huyu sicho, lakini kwa sababu ya nafasi ya huyu nafanya hivi. Hapo hujitambui, huitambui taaluma yako, huitambui nafasi yako. Wewe ni askari, lakini mtu hajafanya kosa lolote, ila kwa sababu hawa ni vyama pinzani na mimi nataka ugali wangu kwa mtawala, na wapiga tu hata risasi hata mabomu, kitu ambacho unajua hata kwenye GPO yako ni kinyume cha sheria. Sisi wa Tanzania hicho kinatuonyesha kwamba hatujitambui. Kwa mfano, wewe ni kijana umesoma, umemaliza vyuo, lakini kutafuta kazi mpaka umtafute mtu eti ukammuhonge, na wewe unayepokea rushwa mpaka upewe rushwa ndo mweke kijana kazini, wakati unajua huyu kijana ana nafasi mzuri, lakini napokea rushwa ya kutoka kwa kijana huyu ambaye hana uwezo, hana nafasi, hana sifa, ila kwa sababu nimepokea rushwa nimweke hapa. Sisi wa Tanzania tumekosa hiyo elimu ya awareness na uthubutu wa aina hiyo kusema kwamba no, hichi hapana, si haki yako, tumweke huyu. Mimi nadhani hilo tunalihitaji na sijui tutalipata wapi, maanake lazima tubadilike sisi wenyewe kama sisi, kwa sababu hata kwenye katiba hii tulionayo sasa hivi kuna vitu vingi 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 vizuri ambavyo hatuvifanyi. Kwa mfano haya yanayofanywa na hizi tume zetu za uchaguzi tu, mfano mmoja tu, ni kinyume na katiba hii tulionayo, ni kinyume kabisa. Lakini eti kwa sababu wewe umechaguliwa na mtawala, kwa hiyo inabidi ufanye vile vile anavyotaka mtawala, wakati sivyo katiba inavyosema. Kwa hiyo kitu cha kwanza mimi nahisi ni kubadilika sisi wenyewe, hicho ndicho tunachohitaji. Jana hapa hapa kuna mtu mmoja alitoa mfano, anasema nchi za wenzetu, kwa mfano wewe umepewa kazi ya kufanya wiki moja ama Lakini ile kazi.